Fitness.
Kwanza nikipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na akatumba sisi, na vile vile nikipenda kumshukuru promoter wangu Element Entertainment alioandaa hii fight na kufanya mpaka hii imekuwa kutokea mkanda wa PST. Na kingine nikipenda kupeleka shukrani nyingi sana kwa brother Omari Kimweli champion, nadhani hamna asemfahamu. Na vile vile nikipenda kupeleka shukrani nyingi sana kwa mamangu mzazi popote alipo Bi Aisha, na vile vile ningependa kupeleka shukrani nyingi sana kwa makocha wangu pale Mgulani JKT, na wakiwepo akina kocha Mazimbo, akina kocha Maneno na akifuatiwa na kocha msaidizi Said Off. Na vile vile ningependa na kushukuru mpaka nafika hapa, kuishukuru management yangu, kumshukuru brother Maleka na brother Dominiki kwa ujumla wote wa kufanya mpaka mimi kufika hapa. Zote ni shukrani, zote nazipeleka, na mpaka dakika hii naona time inachelewa, kwamba naona hata kikuwa sasa hivi Baina Mazola hawezi kuniambia chochote. Baina Mazola ni bondia ambaye kwamba muda wake umeshaisha. Kesho namwambia Baina Mazola, yes Simba, yeye atakuwa Simba jike, mimi Simba dume. Kesho tunakutana mbugani, alafu kazi ataiona Baina Mazola, mwisho wake umefikia. Wana wa Manzese, yani muelewe, yani mjue Haidari Mchanjo anakuja upya na tunaanza ngumi kufungua ukurasa upya, kwamba siongei mengi sana, sina mengi sana, ila ningependa kupeleka shukrani nyingi sana kwa Element Entertainment promoter yangu, na pia namwachia Mwenyezi Mungu Allah aliniumba mimi na akanifanyia kipaji nifike hapa, kwamba kuna watu tayari wanajikuta wao Mungu watu. Sasa wasikilizie miziki kesho kinachotokea. Mimi siongei sana. Baina Mazola hawezi mimi, Baina Mazola mimi kesho tampia kama nimemkodi kwa ufupi. Yaani kwamba muelewe hivyo, yani mashabiki muelewe hivyo, yani Manzese namstopisha ngumi Baina Mazola mwaka wake, yani muda wake umeshaisha. Yani muda wake umeshaisha. Yani eleweni hivyo. Yani eleweni hivyo. Haidari Mchanjo hapa naongea, timu Nyuki Blue Fire. So unajua nyuki ukutana nao lazima utoke manundu, au ukutana na upupu lazima ukuashe. Kwa hiyo kesho nahakikisha kwenye ulingo lazima nimuashe. Kwenye ulingo kesho lazima nimtoe manundu. Yaani nitampiga kama nimemkodi kesho. Naona dakika zinaisha mpaka sasa hivi. Mimi ni bondia professional, alafu nina uwezo kwenye game, yani sijaanza kupigana leo kwenye hizi ngumi. Nadhani mashabiki zangu wananifahamu, wananijua. Kitu nitachomuonesha Baina Mazola, hizo pointi zake, sijui kilo zake, hizo huko huko. Yani mimi siangalii kilo, siangalii nini. Mimi naangalia mapungufu yake, ndio kesho ninapompigia mimi. Na namwambia tena Baina Mazola, namwambia tena Baina Mazola. Kesho namng'ata. Ang.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mfungo huo mwezi wa Ramadhani nafunga huko, nafanya mazoezi mpaka tarehe ya leo niko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Anaomba kwa Mwenyezi Mungu hata tarehe ya kupigana kesho nayo atulinde hivi hivi, mechi ifanyike kweli. Japo nafunga, japo nafanya kila kitu, lakini nawaahidi mashabiki zangu au ndugu zangu, huyu Haidari Mchanjo anatapatapa, mshaona kabisa kama kajua kabisa anapokofia wapi. Yaani nawaahidi ndugu zangu, japo wanasema knockout haiongelewi, lakini mimi nakwambieni kabisa ni kesho Haidari Mchanjo tunamla mapema. Raundi ya kwanza tu, yaani vita zinaanza.
Mbona kama umechukulia nyepesi hivi ile hali na mwenzako amejiandaa kuelekea kwenye pambano?
E bwana, nilipopita mimi sio padogo wala nini, mwenyewe Simba huyo songelele. Mdogo wangu akanyaga. Nitamuonyesha kama kaka yake. Mimi ndo Simba Mazola.
Anasema naye amekuja vile vile kukukalisha.
E bwana, kesho sio mbali wala nini. Naombeni mashabiki zangu mje kwa wingi, mje kuangalia kazi.
Umemwandalia nini kesho?
E bwana, umeandalia kipigo kizuri tu. Cha kile kile cha Puti, kile kile kinaendelea kipigo chake.
Putin.
Putin kinaendelea.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.